Asasi za kiraia katika kaunti za Kilifi, Kwale na Lamu zimetoa wito wa juhudi za pamoja katika uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Masuala ya climate change. Je, tunahusisha vipi sisi jamii asilia na kuhakikisha kwamba jamii hizi zinakuja zinaelewa tabia nchi ni nini na zinaweza kufahamisha vizazi vijavyo?
Mashirika ya kijamii wakitumia maonyesho ya vyakula vya jadi kukuza ujumbe wa uhifadhi wakiongozwa na shirika la Haki Afrika wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ya kaunti kuhusisha jamii katika miradi ya maendeleo itakayosaidia kuhifadhi mazingira.
Ni muhimu kizazi hiki cha sasa kielimishwe na sisi kuhusu umuhimu wa mazingira. Tunaona mabadiliko ya tabia nchi imesababishwa na uharibifu wa msitu. Zamani sisi wazee tulikuwa hatukati miti ovyo ovyo, na ilikuwa ukitaka kuangusha mti mkubwa mpaka ukaombe ruhusa kwa wazee. Siku hizi wazee wamewekwa kando, hakuna mashauri, wanachukua vijana wanaharibu msitu kwa kukata makaa, kukata miti ovyo ovyo. Leo tumekuja pamoja hapa na kuwaambia watu wa Kilifi, watu wa Pwani na Kenya kwa jumla, tutunze mazingira, kwa sababu tunapotunza mazingira tunatayarisha maisha bora ya kizazi kinachokuja. Sisi kama wazee wa kaya tunatoa elimu hamasa kila mwaka, tunatembea na miguu kilomita 350 kutoa elimu hamasa ya kizazi hiki kwamba umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa kutunza wazee, umuhimu wa kulea walemavu, na tunagusia kila nyanja ya maisha ya mwanadamu kuwaelimisha community.
Wakiitaka serikali kutumia fedha vizuri kutoka kwa mpango wa ufadhili wa hali ya hewa unaofadhiliwa na FLLoCA ili kusaidia jamii katika juhudi za uhifadhi.
46 zilipata pesa ya FLLoCA, ambayo hii pesa ni ya mambo ya mazingira, lakini tumeona imekuwa mismanaged katika kaunti mingi sana, kwa sababu zile komiti za kutoka kwa ward za FLLoCA hawajui hata mandate yao. Ndio maanake tuko kule katika mashinani kuwaelimisha na kupatia knowledge ile zile indigenous communities wakuje wachukue zile haki zao za mambo ya mazingira, wakuje walinde ile pesa ya FLLoCA, wakuje waitumie ili kuenda kuilinda yale mazingira. So all the 47 county governments have the mandate to take care of the environment and they have money to take care of the environment.
Sebastian Maria, Undugu TV.